Timu zote mbili katika mchezo ambao Kitopeni FC wanawaalika dimbani Saadani, na kama ambavyo wanaonekana hapo wachezaji wa timu zote mbili. Saadani FC hawa wakiwasalimia waamuzi. Tulishuhudia Kitopeni wakiibuka na ushindi wa goli moja wakisalimiana na waamuzi. Hii ni kukamilisha zile taratibu. Mchezo wa kiungwana umeanza mapema zaidi. Huyu ni kocha ama msimamizi, inawezekana pia yote ikawa ni sawa, msimamizi wa timu. Na nikukaribishe katika nusu fainali ya pili na ya mwisho ya michuano ya Kilonga Cup 2022 moja kwa moja kutoka Mwanakalenge Bagamoyo ya Kitopeni FC. Weka kule na jaza mpira unakwenda nje na kwa goal kick. Ni unaona dhahiri shahiri wamedhamiria kunyakua taji hili. Karibu wachezaji wote wanacheza ligi kuu ya soka. Hatari. Nawekwa tena kule, anapiga ule mpira fyongo na katika unakwenda nje. Khalifa Noro, ili kuhakikisha kwamba burudani hii wanaipata kwa ufasaha. Weka vizuri kule bado, lakini anacheza Khalifa Noro. Gustafa Simon, fullback right wa timu ya Kitopeni FC. Kataliwa anacheza madhambi. Ali Chaka, timu ambayo inashiriki ligi daraja la tatu wilayani Bagamoyo. Cheza anaondosha mpira ule Oscar Masai. Hakuna mchezaji yoyote wa Saadani mbele zaidi. Charles Sef Kiakala chezeka madhambi, kadi ya njano, analalama lalama Maki Mome, ambia sikucheza ndivyo sivyo unavyodhani, lakini Meshak Suda anamwambia mimi ndio mwamuzi wa mwisho, kama mambo yatakwenda hivi lazima tutaushuhudia umeme kwa namna yoyote ile. Cheza na mpira anakwenda na nyaka mlinda mlango Kasim Mzula anaweka tena, cheza mpira bado Saadani anapambana, jaza mpira unakwenda nje na kwa ni goal kick. Goal kick. Fanya shambulizi lingine la nguvu vijana wa timu ya Saadani wakiliandama lango la timu. Inatafutwa timu itakayokwenda kuungana ama kucheza fainali dhidi ya Ukuni FC ambayo tayari wamekwisha tangulia baada ya kufanikiwa katika mchezo wao wa jana. Nafasi hiyo, nafasi kwa vijana wa timu. Abdurrahman Musa shanza kona fupi, anamimina kule na jaza, lakini mchezo unaondoshwa huku. Sudi Mlindwa bado inapelekwa tena, fanikiwa kucheza ule mpira lakini unatoka nje kona. Tengeneza tena Kitopeni FC sasa, nafasi David anawekwa kule chini, referee anasema ni kona, mwamuzi anasema hii ni kona. Alipita kwa kasi akawekwa chini Bryson David. Weka sasa, naangalia tena, cheza vizuri, najibiwa kwa kichwa, napigwa ule mpira hatari kule, lakini unakwenda nje na kwenye goal kick. Koya jaribu lipigwa shuti lile la mbali, vipimo. Hii ni aina mpya ya ushangiliaji, lakini si ngeni sana katika macho ya wapenzi na mashabiki wa kabumbu. Ukipigwa ule mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Saadani. Weka ananyanyua mpira vizuri, anajaza kule, anagonga kichwa hatari kule, anacheza kule, anaondoshwa. Weka tena kule, anachezwa kule, la haula, la haula. Hebu tazama namna ambavyo lango la timu ya Saadani lilivyokuwa kwenye wakati mgumu. Lilirejeshwa ile kagongwa kichwa, ikapigwa na Talik Sefu Kiakala, Ukachezwa ukaondoshwa ule mpira wakati mlinda mlango Saidi Mkokoya alikwishapotea. Haya ndio mambo ambayo wengi wanayakosa katika michezo tofauti na mchezo huu unaoshuhudia Bagamoyo. Na ujumbe unasomeka hivyo. Anacheza Mustafa Simon, nafasi hiyo kwa Saadani, anaweka kule. Saadani wanatangulia. Saadani wanatangulia. Saadani wanaweka mpira ndani ya nyavu. Saadani wanapata bao la kuongoza. Hapa msimamizi wa timu ya Kitopeni FC yawezekana kabisa bado anatafakari na haamini kitendo cha kutanguliwa. Ilikuwa ni kazi nzuri kutoka kwa nahodha aliyepenyeza mpira ule kwa Harun Khalifa Noro, akimwangalia mlinda mlango George Kijombe amekaa vipi, akafanikiwa kumwadaa na kuweka ule mpira ndani ya nyavu. Saadani 1, Kitopeni FC wanaendelea kufanya subira. Huyu ni msimamizi wa timu ya Saadani. Tambaliza ule mpira vizuri sasa. Nafasi ile sasa wanacheza tosha ule mpira, tolewa mpira nje, wakifanya maskhara wachezaji wa timu ya Saadani. Mark Momo na mlinda mlango wake walijichanganya. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Lubumbashi. Vitu kama hivi hupatikana kwa wingi na Mbunda. Haya, napigwa tena na Baraka kwenda mpira nje. Goal kick. Goal kick. Mustafa Simon alijaza huku, lakini kwenda juu vipimo. Mwamuzi anaamuru soka iendelee. Pigwa mpira vizuri na kwenda kuna nafasi ile anacheza, lakini anapoteza nafasi ile Kitopeni FC. Mwamuzi anasema ni kona. Mchezaji mmoja wa timu ya Saadani aliyougusa, jaribu kucheza, piga chik-chak, anaondosha mpira ule. Kataliwa bado anagongwa kule, anacheza ule mpira anapangua, lakini wakati huo huo wanasema mvua inyeshe jua liwake. Baraka Majogoro, si rahisi kuamini kinachoendelea, lakini hilo ni benchi, baadhi ya wachezaji nyota. Achilia mbali kule kule, anagonga kule, Kola anakwenda kule, anakwenda nje, goal kick. Anaitwa Hussein Kola. Kwa maneno mazuri kabisa, vijana wako sokoni. Dakika 45, dakika 45 za kwanza zimemalizika. Ni lazima mshindi apatikane. Saadani wameingia kivingine kabisa tofauti na mchezo ule wa awali. Abdurrahman Musa sasa jaza na mimina kule, ananyaka pale goalkeeper Saidi Mkokoya. Watatu wa michuano hii Harifa Nor. Harifa Nor. Refari anasema amechezeka madhambi. Bryson David alikuwa akijaribu kuwapepeta wachezaji wa timu. Musa Abdurrahman Musa inawekwa vizuri sasa, jaribu kucheza tena, piga Daris lakini akataa. Alilazimisha ile, inawekwa ngoma vizuri lakini kwenda nje, goal kick. Ilikuwa ni moja kati ya shambulizi la lazima. Musa Abdurrahman Musa jaza na mimina kule, anacheza hatari, anakatisha kabisa tamaa mlinda mlango huyu Saidi Mkokoya wa Saadani. Mtu mmoja alikuwa ana sumaku mbili nyuma ya goli.
Sasa hii inafanya mlinda mlango Saidi Mkokoya anakuwa bora zaidi. Mkokoya cheza tena vizuri sasa, anakwenda weka nafasi kule, anacheza bado, goal kick ni corner ball. Isa Rashid Isa Baba Ubaya alikunjuka akanyosha msuli, nawekwa tena ile ngoma vizuri, cheza kule bado anamimina hatari, toa nafasi nzuri kule, anaweka sasa, anajaza anyaka mlinda mlango Saidi Mkokoya ambaye leo amekuwa kama Sterling wa sinema za Kihindi, kuanzia mwanzo hadi mwisho. Amitabh Bachchan anaimba yeye, mwanzo wa sinema hadi mwisho. Nachezo tena vizuri, cheze kama dhambi, ananyanyua mkono wake juu sambamba na bega lake. Mwamuzi Mesha Kisuda anakwenda kumuuliza vipi, imechezewa ndivyo sivyo. Alijaribu kuweka ule mpira katika umiliki. Mark Mome ya kule bado cheza, anapeleka hatari kule Tariki. Aha. Lango la timu ya Saadani limekuwa na kiziwizi. Lango la timu ya Saadani limekuwa na kiziwizi. Watu wote hawaamini. Tarik Sefu Kiakala. Si vizuri mambo ya kubashiri bashiri mpira, lakini mapema zaidi mzee mmoja alinibashiria pambano hili la leo, alisema litakuwa gumu, na ndivyo ambavyo linavyoonekana. Mashabiki hawaamini. Tarik Seif, Tarik Seif haraka haraka sasa, chezeka madhambi kwenye ukingo wa mita 18. Meshak Suda anaashiria kwamba alichezeka madhambi. Meshak Suda ukuta. Wakati huo kadi ya njano ameonywa mchezaji mmoja wa timu ya Saadani kwa utovu wa nidhamu. Kitopeni FC wako pale, Mustafa Simon ajaza kule, corner ball, lakini goalkeeper Saidi Mkokoya hakufanya kazi ngumu sana zaidi ya kugusa mpira ule kutoka nje kwa kona. Weka tena kona maridadi kabisa kwa kule, anajaza kule, bado hatari kule, na kwenda mpira ule nje. Ukizoea kula uyoga iko siku utakula kichuguu. Ukizoea kula uyoga iko siku utakula kichuguu. Baraka Majogoro, beki mmoja hatari kule, refari anapeta. Haya, Matondo anakataa, anacheza Oscar Masai, piga bado hatari, goal! Jahazi la timu ya Kitopeni linazidi kuzama. Jahazi la Kitopeni linazidi kuzama. Jahazi la Kitopeni linazidi kuzama. Saadani wanawashangaza kwa mara nyingine tena Kitopeni. Bao maridadi kabisa, bao maridadi kabisa ambalo pengine linavuruga mipango. Aamini nini kinachoendelea. Kilipigwa chuma kimoja kikali kikamchanganya mlinda mlango, na nafasi ile ikamkuta mfungaji anaweka ule mpira ndani ya nyavu kwa utulivu zaidi na uhakika wa kupigilia msumari wa mwisho kabisa. Na kwenye benchi la ufundi pale wanaonekana wataalamu wawili wakionyeshana mbinu mbadala. Musa sasa jaza anapeleka mpira mrefu kule mbele, Tarik anajibu kule, Tarik kule, wanaweka bao, wanaweka bao, bao Kitopeni FC wanaweka bao ambalo vijana wa timu ya Saadani Hawaamini nao kwa namna ambavyo mambo yanavyogeuka. Tariq Sefu Kiakala, Abdurahman Musa alifanya juhudi za dhati, ulikwenda ule mpira kwa Tariq Sefu akajaza kichwa, ambapo unakwenda ule mpira ndani ya nyavu na kuweka matumaini kwa vijana wa timu. Mabao 2-1, lakini Kitopeni FC